Bulyaheke oye! Kina mama wa Bulyaheke mpo tayari? Wakina mama wa Bulyaheke oye! Mnatisha, mnatisha, mnatisha. Najua kuna tabu ya maji. Wakina mama, maji yapo au hayapo? Semeni ukweli, mimi nawasikia. Maji yapo au hayapo? Wakina mama, maji yapo au hayapo? Maji ni mateso au sio mateso? Sauti zenu hizi zitamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana nataka kamera igeuzwe ili mseme kwa sauti, mama aone kwamba kuna shida ya maji. Rais wetu ni mwanamke, anajua shida za kina mama. Kwa hiyo mnaposema sauti hiyo inafika na yeye anashughulika na matatizo yenu. Nataka niseme kingine. Najua kuna tabu ya barabara na miundombinu kwenye jimbo letu. Zamani kwenda Mwanza ulikuwa unachukua masaa 5, sio? Lakini leo hii barabara ni bora au sio bora? Semeni, barabara ni bora au sio bora? Barabara zetu ni bora kuliko ilivyokuwa zamani, si ndio? Na mimi na miaka miwili tu kwenye ubunge. Miaka mingapi? Miwili. Naomba ndugu zangu, muendelee kuniamini, muendelee kunituma. Napokuja mtume, napokutana na nyinyi mniambie shida zenu na mimi nizipeleke serikalini ili tuweze kuhudumiwa. Bulyaheke oye! Ndugu zangu, umeme. Nimefika tu hapa wakati nacheza hapa, mamangu hapa, mama usimame tu punge mkono namna hii. Mimi nacheza cheza ananong'oneza, umeme umeme utaruka shiko kwa mwana. Umeme. CCM oye! Bulyaheke oye! Wangapi hawajapata umeme mikono juu? Zungusha kamera. Wangapi hawajafikiwa na umeme mikono juu? Zungusha kamera, zungusha kamera. Bulyaheke oye! Umeme upo haupo? Ndugu zangu wana Bulyaheke, nataka niseme ukweli. Ni kweli Tanzania imefanikiwa kufikisha umeme kila kijiji, lakini bado hatujafika kwenye kila kitongoji. Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza hivi sasa inasema kutakuwa na umeme kwenye kila kitongoji kabla ya mwaka 2025. Maana yake ni nini? Serikali inatafuta fedha shilingi trilioni 7 ili ipeleke umeme kwenye kila kitongoji. Na waomba muendelee kuipa nafasi serikali yenu itekeleze swala la umeme. Tanzania ilianza na umeme kwenye kila mkoa, tukamaliza mikoa yote. Tukasema umeme kila wilaya, tukamaliza wilaya zote. Tukasema umeme kila kata, tukamaliza kata zote. Tukasema umeme kila kijiji, tumemaliza vijiji vyote. Inayofuata sasa ni umeme kila kitongoji, tutamaliza vitongoji vyote. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kupambana kuondoa kero za wananchi, hasa walioko vijijini. Ninafahamu tunayo matatizo mengi. Tunayo matatizo kwenye huduma za afya, ya kwamba wapo wakina mama wanapoteza uhai wakati wa kujifungua. Hiyo sio sawa. Ninafahamu wako watoto wanaokufa kwa magonjwa yanayoweza kuzuilika. Ninafahamu huduma za afya ziko mbali, ukitaka kufanya operation inakuwa mbali, ukiwa unavuja damu, umejikata, umeumwa na mnyama, inakuwa mbali. Kazi yangu mimi kama mbunge ni kuwaletea huduma karibu na nyinyi ili tuweze kuokoa maisha ya watu. Hiyo ndio maana niligombea ubunge, ili muwe na maisha bora, muwe na maisha bora sawa sawa na mtu mwingine yoyote katika taifa hili.
Bulyaheke mlikuwa na changamoto kubwa sana ya huduma za afya. Wakati wa kampeni nilipita hapa mkaniambia hamna kituo cha afya. Uongo kweli? Uongo kweli? Nikaenda serikalini nikasema watu wangu wa Rushamba, watu wangu wa Bulyaheke, watu wangu wa Kazunzu hawana kituo cha afya kikubwa. Wakiugua lazima waende Kakobe, sawa sawa. Wakiugua waende Nyehunge Isaka, wakiugua waende Sengerema. Nikasema hapana, hii sio sawa. Nikaomba serikali ikanipa kituo cha afya Rushamba. Mmekiona mjakiona? Mama amewaletea kituo cha afya, tumshangilie Mama Samia Suluhu Hassan kabisa. Tumeletea kituo cha afya Rushamba, tumeletea kituo cha afya Nyanzenda, tumeletea kituo cha afya Maisoma. Tuna vituo vitatu vya afya ndani ya mwaka mmoja. Huu ni upendeleo mkubwa sana wa rais wetu kwa watu wa Buchosa. Sio hivyo kila mahali. Watu wengine wana kituo kimoja kimoja, lakini sisi tuna vituo vitatu vya afya kwenye jimbo letu. Mama anatuletea fedha nyingi za maendeleo. Hivi sasa ninapoongea na nyinyi ndugu zangu, kuna bilioni 15, bilioni 15 za maji zimekwishaletwa jimboni kwetu. Uko mradi wa maji wa kupandwa bilioni 7. Uko mradi wa maji wa Kafunzo bilioni 6. Uko mradi wa maji wa Bugoro Kome bilioni 1.2. Niseme nisiseme? Uko mradi wa maji wa Kazunzu hapo jirani wa bilioni 1.6. Bilioni moja point ngapi? Mradi wa maji wa Kazunzu unasambaza maji mpaka Bulyaheke B. Mtakuwa na maji ya bomba. Rais wetu ameamua kuwatua kina mama ndoo kichwani. Tangu tupate uhuru, Bulyaheke haijawahi kuwa na maji ya bomba. Uongo kweli? Kuna mradi wa maji mkubwa sana wa bilioni 1.6 na mkandarasi anakuja kuonyeshwa site Jumanne ambayo ni kesho. Samia nzuri mbaya? Nzuri. Ndugu zangu akina mama, naomba mvumilie. Hivi sasa hamtakuwa na tabu ya maji tena. Serikali ya awamu ya 6 inafanya kazi kubwa sana kuboresha maisha ya watu, na mambo mengi mazuri yanakuja. Endeleeni kuiamini serikali yenu. Ninachotaka kukiona katika jimbo hili ni kwamba watoto wadogo kama hawa wapate elimu bora. Wapate elimu bora. Mimi nilipata elimu, ndio maana nimefanikiwa kufanya mabadiliko. Nataka watoto waliokaa hapa mbele wawe mawaziri, wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe wanasheria. Sio? Ukiwaona hivyo unaweza ukawadharau. Lakini tukiwapa elimu bora hawa ni wataalamu wakubwa sana wa Tanzania siku zijazo. Hebu ngoja niwaonyeshe. Watoto, mnanisikia? Nani anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nyosha mkono juu. Nani anataka kuwa rais? Nani? Njoo binti, njoo, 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 njoo. Kana utani, mkumbukeni huyo mtoto. Mimi napiga naye picha huyu. Iko siku nitaenda ofisini kwake nitamuonyesha picha niliyopiga leo. Bulyaheke oye! Na hii picha nitaitunza hii picha. Iko siku na wazazi nyumbani kusimamia mtoto asome. Asome, afanye homework, kazi zake za nyumbani na tumpe muda wa kujisomea. Tunaelewana wazee? Tukifanya hivyo watoto wote hawa watatimiza ndoto zao. Natamani kuiona Buchosa mpya.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.